Mpira ambao umekwisha shikwa kwenye mikono ya mwamuzi wakati ambao timu zote mbili zinaelekea ndani, ikiwa ni kijani kutoka juu mpaka chini kwa wachezaji wa Yanga.
Team scores for today's match. Mabibi na mabwana, na sasa ni ule muda wa kuzikaribisha timu zote mbili mchezo wa leo.
Kwa JKT ni nyeusi yenye nakshi ya bluu ikitawala kwenye jezi zao. Aurelio Depu, mmoja wa wachezaji ambao wameanza kwa kishindo katika ligi kuu. Vivyo hivyo JKT nao wanatamba na Paul Peter Kasunda ambaye ameanza kwenye mechi hii. Dickson Job naye anachukua nafasi hiyo kupita kwa waamuzi mara baada ya kukutana na JKT. Saidi Mrope kutoka Dodoma atasaidiwa na Glory Tesha line 1, lakini Francis Liwa atakuwa line 2 na Isihaka Mwalile yeye atakuwa fourth official wa mchezo huu. Tayari amekwisha sogea Katanga Edson, anamsubiri Dickson Job ambaye tayari amekwisha wasili. Hamad Ali ameisukuma timu mpaka nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Tayari filimbi imekwisha pulizwa kuanzisha mchezo. JKT wakisukuma mpira katikati mwa uwanja, mpira ambao amekwenda kucontrol Paul Peter, umepotezwa kwenda kwa Duke Abuya, amenyanyua mpira mrefu Alan, jina la anauliza pa kuweka mpira ni kwa Depu. Dube pitisha kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein! Tamaliza pasi kwa Mohamed Hussein. Aku overlap, ali underlap mwenyewe, akaiacha pasi akapita kama mshambuliaji vile.
Goli la kwanza kwa Young Africans
Finishing
linafungwa na mchezaji jezi nambari 15
ya kistriker kabisa kutoka kwa left back Mohamed Hussein.
Mohamed
Bao lake la pili iliwafunga na anawatanguliza wananchi.
Sibo
Mwenda kwenda kuchonganisha ile kona, anakwenda juu, unaondoshwa na Lauliani Makame, amepewa tena Israel. Isra anaingiza mpira mwingine ndani kwenye nafasi. Bullet header! Raulindo Aurelio Depu atake tena, alazimisha Israel akakokota, akaangalia mpira ambao Aurelio Depu aliutazama kwa macho yake yote mawili, akausukumiza kwa utosi ule, akimwacha Ramadhan Chalamanda akishangaa.
Oriele Depu. Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 2 na JKT Tanzania 0.
Duke Abuya kavusha mpira kumtafuta Prince Dube. Prince mwana mfalme, Prince Dube kapasi nyingine kwenye nafasi, mpira unagusa ule, anaweka mao Mudathiri haya bas, kwa roho ya kikatili mno.
Goli la tatu kwa Young Africans
Prince Dube mwana mfalme alikokota ile mwenyewe pasi ambayo iligonga mwamba, Mudathiri akashindilia na kuandika bao la tatu.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 27 Mudathir Yahya.
Ni bao lake la tatu msimu huu na bao la tatu kwenye mchezo huu kwa Yanga.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 3.
Amaro Mudathiri pitisha mpira kwa Buba Jame. Buba risasi ametoka kwa Prince Dube. Muuaji anayetabasamu, the smiling killer Prince Dube alipambana sana kupata nafasi. Buba Jame anaweka asisti kumpa bao lake la tano msimu huu Prince Dube.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 4 na JKT Tanzania 0.
JKT wanaruhusu mabao manne kwenye neti zao.
Fourth goal for Young Africans scored by
Ali Msengi rejesha mpira kwa Chalamanda. Ali wanapoteza mpira kwa Isra. Mwenda anavusha mpira kwa Shehan. Shehan! Tano! Wanamaliza kiganja wananchi.
Club
Pila ambao ulinaswa na Isra akapitisha pale pale kwa Shehan.
Inafungwa na mchezaji jezi nambari 22
First touch ni kuiset, second touch ni kuachia trigger.
Shefan Ibrahim.
Aliruka akaruka tena, lakini hakufika Ramadhan Chalamanda. Kiko wapi?
Dakika 3